بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأصفياء والأولياء والموحدين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، أحبابي في الله، tukiwa kwenye qawaid al-arba, qaida ya tatu aliyoizungumza muallif rahimahullah ta'ala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatan wasi'a, asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، منهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر. قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. والدليل قوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Asema Sheikh rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amedhihiri kwenye watu ambao wametofautiana kwenye ibada zao. Wote ni makufar, wote ni mamushriki, lakini ibada zao zikawa ni tofauti tofauti. Kama leo waweza ukawakuta ya kwamba kuna watu ambao wamedhihiri kwa umma, au leo mathalan utakuta mfano kuna watu wanaabudu malaika, na wengine wanaabudu jua, na wengine wanaabudu majini, na wengine wanaabudu auliya, yani wale alquburiyin waliokufa. Kwa hivyo hii sifa hii ya kwamba watu wa mushrikin wamekhtalifiana kwenye ibada zao, vile vile ndivyo Mtume alayhi salatu wassalam alipodhihiri alikuta ibada kama hizi zikitendeka na zikifanyika. Dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, miongoni mwao kuna wale ambao wanaabudu malaika, na wengine wanaabudu al-ashjar, wanaabudu miti, na wengine wanaabudu mawe al-ahjar. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar, na wengine vile vile wanaabudu jua, na wengine wanaabudu mwezi. Lakini pamoja na yote haya, pamoja na ikhtalifiana kwenye ibada zao, qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akasimama na kupambana nao na kutangaza jihad fi sabilillah alayhim, juu ya wao. Kaida hii ni kaida ambayo iko wadhih kabisa wajalil ya kuwarudi na kuwakosoa wale watu ambao kwamba ni wenye kusema shirki iko fakat fi ibadati al-asnam. Yani bimaana shirki, watu kuna wengine wanasema shirki ni ile ya kuabudu masanamu, wakionesha kwamba wale wa zamani walikuwa wakiabudu mawe na miti. Sisi hatuabudu mawe, sisi huomba mashehe na mawalii na kutaka baraka kupitia kwao. Hii kaida ya warudi na kuwakosoa, kuwaonesha ya kwamba shirki si ile tu ya kuabudu masanamu. Faladillatu shar'iyya, kwa sababu adilla za kisharia jaat bikhususi al-asnam wa ghairiha, zimekuja kufafanua na kupambanua hasa masanamu na ibada nyingine isiyokuwa nini masanamu, zile ibada ambazo batila fi tilka alhaqbati au alhuqbati min az-zaman, kutokamana na zama ambazo zilizopita, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama hakumaizisha wala hakutofautisha baina ya wale ambao kwamba wenye kuabudu malaika, wenye kuabudu majini, wenye kuabudu mawe, lakini wote qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na akawahesabu akawajalia hawa wote ni katika nini? Ni katika matawaghut. Faqatalahum duna istithna liyakuna ad-din kulluhu khalisun lillah. Mtume alayhi salatu wasalam akapambana nao ili iwe dini khalis ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Walam yufarriq bainahum, wala hakutofautisha baina ya huyu mwenye kuabudu jiwe na mwenye kuabudu mti, mwenye kuabudu jini na mwenye kuabudu malaika, mwenye kuabudu wali na mwenye kuabudu kafir, mwenye kuabudu nabii, mwenye kuabudu abdun salih. Hakufarikisha baina ya hao alayhi salatu wassalam. Dalili qauluhu ta'ala waqatiluhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba na waumini wote kwa ujumla, waqatiluhum, piganeni nao, waueni, hatta la takuna fitna, mpaka kusiwe na nini? Kusiwe na fitna. Wayakuna ad-dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani qatiluhum, simamisheni jihadi juu ya watu kama hao, hatta la takuna fitna, mpaka isafishike, iondoke shirki na kufru kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayakuna ad-dinu kulluhu lillah, ibaki dini yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dalilu shamsi wal qamar, dalili ya kwamba wako watu wenye kuabudu jua na mwezi, na ibada hii ni ibada batila, haitakiwi kwa mwanadamu. Qauluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, miongoni mwa alama ambazo zathibitisha kwamba yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat za Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, ni usiku na mchana, yani kule kupatikana usiku na kupatikana mchana. Wash-shamsu wal-qamar, jua na mwezi, hizi ni katika alama ayat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, musiwe ni wenye kusujudia jua wala mwezi. La tasjudu lishamsi, msisujudie jua na mwezi sijda ya kuliabudia jua au mwezi. Wala lilqamari, kinyume chake wasjudu lillah, wasjudu lillah, msujudieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqahunna, ambaye ndiye mwenye kuumba vitu kama hivi. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuumba mbingu na ardhi, ndiye mwenye kumiliki usiku na mchana, ndiye mwenye kumiliki jua na mwezi. Kwa hivyo sujudieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala msisujudie jua wala msisujudie mwezi. In kuntum iyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kwa kweli mwamuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani msiseme mnaabudu jua ya kwamba eti lile jua liwakurubisheni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala mwezi wala usiku wala mchana wala kadha wa kadha. Msujudieni Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa kweli nyinyi muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi msipitie kwa kitu kingine, lakini muabudueni yeye wahdahu, ambaye ndiye mwenye kuumba, kwa sababu al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqu lilibada, mwenye kuumba vitu hivi ndiye anayestahiki kuabudiwa. Wa dalilu al-malaika, na dalili ya malaika ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza watu wasiabudu malaika. Wala ya'murakum an tattakhidhu al-malaikata wan-nabiyina arbaba ayamurukum bil-kufr, sema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ya'murakum, wala hawaamrishi, hajawaamrisheni nyinyi, wala hatawaamrisha nyinyi waja wake, an tattakhidhu almalaika, kwamba mufanye malaika wanabiyina na manabii arbaba, muwafanye ni waungu, muwafanye ndiyo maarbab zenu, mkawa mwawaabudu, mwawatarajia, muamini kwamba ndio wenye kuumba, na mkawa mwawasarifia ibada mbalimbali. Hajaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalilu al-anbiya, aya katika surati al-Maida ambayo Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbukeni wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Isa ibn Maryam. Baadhi al-mufassirin wanasema Mwenyezi Mungu alimuuliza Isa baada ya kupeleka mbinguni, na baadhi yao wanasema hii itakuwa ni siku ya Kiyama. Ya Isa ibn Maryam, a anta qulta linnas, je, wewe uliwaambia watu ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mzazi wangu, bimaana Maryam ibnat Imran, ilahaini, waungu wawili, min dunillah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bimaana nifanyeni mimi na mzazi wangu kwamba muniabudu, muache kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala subhanak, Isa akajibu kusema umetakasika wewe ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimtahu Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamu alghuyub. Naam. Qala subhanak, umetakasika ya Allah, umetakasika ya Allah, hakuna astahiki kuabudiwa isiyokuwa wewe. Maneno hayo sifai kuyazungumza. Ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaq, sikuwa ni mwenye kuongea jambo ambalo sina haki nalo kulizungumza. In kuntu qultuhu, na tujailie lau mimi ningelikuwa nimelisema, faqad alimta, wewe Allah tayari ushafanya nini? Ushalijua. Ta'lamu ma fi nafsi, wajua yaliyomo ndani ya nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamu alghuyub, wala siyajui yaliyomo ndani ya nafsi yako wewe, kwa sababu ya Allah wewe ndiye allamu alghuyub, mwenye kujua mambo yenye kufichika. Ilmu alghaibi hakuna anayejua ila Allah subhanahu wa ta'ala. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ard alghaiba illa Allah, mwambie ya Rasulullah ya kwamba hakuna anayejua si yaliyomo mbinguni wala ardhini mambo yaliyofichika ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Isa anajitakasa na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba maneno hayo sikuyazungumza wala sijastahiki kuyaongea, na lau ningelikuwa mimi nimeyazungumza basi wayajua, kwa sababu wewe ndio mwenye kumiliki ilmu alghaib. Wa dalilu salihin, dalili ya watu wema, qawluhu ta'ala ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba. Allah subhanahu wa ta'ala nyuma ya aya hii aliwazungumzia maanbiya, aliwazungumzia mitume na waja wema waliotangulia, akasema ya kwamba subhanahu wa ta'ala hao wema waliotajwa nyuma ya hii aya, ulaika alladhina yad'un, watu hao wote wanamuomba nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wote wanamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wanataka kwa Mola wao wasila. Naam, wanataka kwa Mola wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini? Wasila. Qila maana wasila ni daraja kubwa ambayo iko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, manzila inda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anatarajia wasila hii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi Mtume asema, niombeeni Mwenyezi Mungu anipe nini? Wasila, kwa sababu ni manzila ambayo nataraji kuipata mimi siku ya Kiyama. Ayyuhum aqrabu, wote hawa wanapigania, wanashindana mashindano ya kwamba kila mmoja aweze kufanya nini? Kuwa karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayarjuna rahmatahu, na wanataraji rehma za nani? Za Allah. Wayakhafuna adhaba, na wote wanaogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana ikiwa watu wema kama hawa wote wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, hawa watu wafaa kuomba? Naam, ikiwa wao walikuwa wanapigania na wanashindana, kila mmoja ataka kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda mema, kwa imani yake, kwa khairati alizokuwa akizifanya, yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wakimnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayakhafuna adhaba, wanaogopa adhabu ya Allah. Sasa je, hawa ndio watu ambao wanaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, hao ndio wanastahiki kuomba? Hii ni dalili ya kuonesha kwamba watu kama hawa hawastahiki kufanya nini? Hawastahiki kuomba, bal anayestahiki kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dalilu al-ashjari wal ahjar, na dalili ya mawe na miti, qawluhu ta'ala afara'aytum al-lata wal-uzza wa manata ath-thalithata al-ukhra. Je, hamujaona au je hamujapata habari za nani? Za Lata na Uzza, na habari zake hazijawafikia. Lata na Uzza ni masanamu ambayo kwamba asili ya watu hawa walikuwa ni binadamu, walikuwa ni watu wema, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, akisema kwamba Lata alikuwa kana rajulun salih, kana yalutu as-sawiq, alikuwa akitengeneza sawiq. Kila maana ya sawiqi ni shairi ikichanganya na tende na mafuta, kisha akichanganya akiwasaidia na kuwalisha wale mahujaji wanapokuwa wakienda haji. Na baadhum qalu, wanasema akifanya kama shurba, akiwasaidia na kuwakadimishia mahujaji ikraman lahum, wakirimu. Pamoja na khairi hii yote walikuwa wakifanya, baada ya kufa shetani akawajilia wale watu waliotangulia na akawa auha ilaihi Iblis, mpaka wakaeka masanamu kwa sura zao, wakaanza kuwaabudu baada ya ilmu kuondoka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukumbusha na kutuelekeza na kutuambia kisa cha Lata na Uzza.
Na ya kwamba hawa asili yao walikuwa ni watu wema, kisha watu wakatengeneza mawe na miti wakachonga kwa sura zao, wakaanza kuyafanya ibada. Wa Manata thalithata al-ukhra kadhalika, na Manata watatu mwingine ambaye kwamba pia alikuwa ni mtu mwema, naam, lakini baadaye yule bwana alivyokufa, naam, likatengenezwa sanamu kwa sura yake, naam, watu wakaenda na kuanza kuabudu. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hizi atuonesha kwamba ilipatikana ibada ya kuabudu mawe na kuabudu miti, na pamoja na yote ni ibada hizi ambazo ni ibada hazifai, Mwenyezi Mungu amekataza. Afara'aytum Lata wal Uzza wa Manata athalithata al-ukhra. Kadhalika hadithi iliyopokewa na Abi Waqid al-Laythi radiyallahu ta'ala anhu asema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Hunain wa nahnu hudatha'u ahdin bikufr. Asema tumetoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kwenye maaraka Hunain, ghazwat Hunain, maaraka ambayo ilitokea baina ya Waislamu na mushrikin. Wa nahnu hudatha'u ahdin bikufr, na sisi tumekuwa ni Waislamu wapya, bimaana tulikuwa kwenye ukafiri ni karibu zaidi, na maana tumesilimu upya. Kwa hivyo mtu mwenye kusilimu upya tayari huwa na nini? Ana mila au ana desturi za kijahilia bado ziko ndani ya mwili wake. Nahnu hudatha'u ahdin bikufri, tulikuwa ni Waislamu wapya, kwa hivyo tumekuwa katika bado tuna chembechembe za ukafiri. Walilmushrikina sidratun, na mushrikin walikuwa na mkunazi, yakufuna indaha wayanutuna biha aslihatahum yuqalu laha dhatu anwat. Wakawa na mkunazi kama ule huo, wanapokwenda kwenye vita, kwenye jihad, kupita pale wakaweka silaha zao, wakatia makali na kutabaruku na kutawassal ya kwamba eti waweze kupata ushindi, mpaka ule mti ukawa na jina ukajulikana dhatu anwat, ukawa na jina lake maalum, wajulikana kwamba ni ule mkunazi ambao kwamba watu huenda pale kuchukua nini? Kuchukua baraka. Famararna bisidratin, na si pia tukapita kwenye mkunazi mwingine. Faqulna ya Rasulullah, tukamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat. Hadith asema tujalie nasi tuna nini? Tuna mti kama huu ambao kwamba tutakuwa tunakuja tunatabaruk, tuna tia makali hapa, tunafanya istighatha hapa hapa, ili tuweze kuona Mungu ambaye tunafanya nini? Tunamuona na sisi kuchukua baraka kupitia kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho hadithi akapiga ukelele na kusema nini? Allahu akbar, innaha as-sunan, hakika hii ndiyo sunna, bimaana ndiyo tariqa hii, mnafuata njia ya wale waliotangulia. Qultum kama qalat banu Israila li Musa alayhi salam, mlizungumza kama vile vile Bani Israil walimwambia Musa alayhi salam, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie nasi tuwe na Mungu kama vile walivyokuwa na nini, walivyokuwa na Mungu. Kwa hivyo hadithi kama hizi na aya kama hizi zatuthibitishia ya kwamba wale mamushirikina wa zamani walikuwa wametofautiana kwenye ibada. Tuliona kuna wengine walikiabudu masanamu, bimaana masanamu yaliyochongwa na asili ya masanamu kama yale walikuwa ni watu. Kuna wengine wakiabudu anbiya kama mpaka leo wengine wanaabudu kama Isa alayhi salam, na wengine vile vile wakiabudu malaika, na wengine wakiabudu ar-rusul, na wengine wakiabudu as-salihin. Lakini pamoja na yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amewakufurisha. Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza nini? Ametangaza vita na juu ya watu kama wale, wala hakufarikisha, hakutofautisha baina ya huyu wala yule, bal wote wakawa ni matughat, wote wakawa wastahiki kupigwa vita, na wote wakawa ni makufar kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bal ibada ikaamrishwa kwamba aabudiwe yeye jalla jalalu. Wazi. Kwa hivyo hii kaida ni kaida ambayo kwamba yawarudi kama tulivyosema wale watu wenye kusema ya kwamba sisi hatuabudu masanamu, au mushrik ni yule mwenye kuabudu sanamu, sisi hatuabudu masanamu. Tasikia watu mfano mathalan wamuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad'uka Ahmadu ya Muhammad. Ukimwambia mbona maneno haya au mbona unazungumza maneno haya, au sala inayojulikana salatu naria, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi Alkurab ila akhiri, maneno kama haya ambayo kwamba ni ya ushirikina ndani yake. Ukimwambia hili neno hili ni makosa au maneno haya hayafai, hii ni shirki, sisi hatufanyi ushirikina, shirki ni kuabudu nini? Masanamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa nususu hizi zabainisha ya kwamba yeyote ambaye kwamba anayeabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mushrik na ni kafir, na anahitaji kusimamishwa nini? Kupigwa vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayari ashatangaza vita, qatiluhum wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, mpigane nao mpaka kusipatikana nini? Fitna, na dini yote ibaki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah tutaonana katika halqa ya mwisho biidhnillahi ta'ala, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.